Akizungumza alipozuru eneo la Sololo, kaunti ya Marsabit, katibu wa maeneo kame na ustawi wa maeneo hapa nchini Kello Harsama amesema kwamba serikali inalenga kuhakikisha kwamba mpango huo unasaidia wakazi wa Marsabit kupambana na kero la ukosefu wa chakula.
Serikali kupitia kwa department yangu ile inaitwa State Department of ASAL and Regional Development inataka kuanzisha program ya kukuza mimea ambayo inastahimili arid lands, ile tunaita kwa kimombo drought resistant crops. Kwanza ile program ya afforestation ile serikali imesema ianzishwe, department yangu ndio itaongoza pande hii, na ikiongoza miti ile tutapanda hapa sio ile miti kama ile ya kawaida dadach burkuke ama badan, hapana, tutapanda miti ya fruits. Hivi karibuni tuta classify area hii. Moyale inapenda mangoes ama mapera, Sololo inataka orange trees ama passion ama nini. Tunafanya kitu inaitwa mapping. Ma chiefs, DC na communities watakuwa empowered waweze kupewa seedlings, kupea watu so that kila mtu apande miti ambaye ni mimea au ambaye itakuwa cash crop kwa hiyo area yao. Sawa sawa.
Kando na hilo, katibu Kello amesema kuwa serikali inapanga kuanzisha mradi wa kupanda nyasi kwa ardhi ya ekari 5,000 katika eneo la Walda, mpango anaotaja kuwa utawapa mifugo malisho kipindi cha ukame ili kuepuka hasara kama iliyojiri mwaka jana baada ya asilimia 70 ya mifugo kufariki kutokana na kipindi kirefu cha ukame kilichoshuhudiwa hapa jimboni.
Serikali imepangia watu ya Marsabit County program inaitwa Feedlots. Feedlots program ambayo serikali inatenga ardhi kubwa zaidi ya 5000 acres. Hapa area hii ya Sololo, hiyo shamba itatengwa katika area ya Walda muda wowote kutoka Jumatatu. Serikali itakata 5000 acres kutoka barabara ya lami ile ya kutoka ya Share mpaka Walda kwenda mpaka huko karibu na boda ya Ethiopia. Hiyo ni zaidi ya 5000 acres. Serikali ita fence hiyo area yote, tutachimba madams kubwa kubwa kama ile ya Haria, tutachimba maboreholes, alafu tutapanda nyasi. Nao hii nyasi itakava sehemu kubwa sana ya 5000 acres na itaweza kusaidia wananchi wa hapa wakati wa ukame. Mnaelewa ya kwamba katika Kenya hivi karibuni ukame imemaliza mifugo 2.5 million wakati ile ya drought. Kwa sababu ya hiyo, President William Ruto amesema hataki kusikia ng'ombe ya wafugaji kukufa tena. Kwa sababu hiyo ndio tumetenga hiyo shamba ya Walda, tunapanda nyasi na wakati ya ukame communities wa area hii wanaingiza ng'ombe yao hapo. Sasa ng'ombe inakula hapo throughout 24 hours so that hakuna ng'ombe ya watu hapa inakufa.
Pia amezindua zoezi la kusambaza chakula kwa watu wasiojiweza wa dini ya Kiislamu kitakachoamudu katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani unaotarajiwa kung'oa nanga hivi karibuni. Zoezi la kusambaza chakula hicho likitarajiwa kufanyika kwa jumla ya kaunti 19 hapa nchini, ikiwemo kaunti ya Marsabit ambayo imepata magunia 320 ya mchele, magunia 800 ya maharagwe, katoni 10 za mafuta ya kupika, vifurushi 10 vya pasta na katoni 5 za mahindi ya popcorn.
Pia siku ya leo niko hapa kuungana na jamii ya Waislamu. Tunaelewa ya kwamba wanaanza Ramadhan kutoka Jumatatu. Tunaelewa ya kwamba mwezi mtukufu ya Ramadhani inaanza, na labda kuna Waislamu wanyonge hawa afford chakula wakati wa Ramadhan. Serikali kupitia kwa directives ya His Excellency President William Ruto imetoa chakula ya kusaidia hawa Waislamu. Kwa hivyo hiyo chakula iko hapa, Waislamu watapokea, viongozi Waislamu wako hapa watapewa. Tuko na maragwe, tuko na mafuta ile inaitwa cooking oil, tuko na mchele, tuko na corned beef. Yote wananchi ambao dini yao ni Islamu ambao wataanza huu mwezi wa Ramadhani Jumatatu watafaidika na hiyo chakula ya serikali, waweze kutimiza hiyo obligation yao ya kidini na wamalize vizuri.
Huku hayo yakijiri, wananchi walioathirika na mvua kubwa iliyoandamana na upepo katika eneo la Dambala Fachana nao wamenufaika na msaada wa vifaa mbalimbali kutoka kwa serikali. Akizungumza alipowatembelea na kuwakabidhi wananchi walioathirika vifaa hivyo, katibu wa Wizara ya Maeneo Kame na Ustawi wa Maeneo hapa nchini Kello Harsama ametaja kwamba walioathirika watapata gunia moja la kilo 50 la mchele, gunia moja la kilo 50 la maharagwe, mabati, blanketi pamoja na katoni moja ya mafuta ya kupika.
Na serikali kupitia kwa directive ya His Excellency President William Ruto imetoa msaada ya mabati ambao mimi naenda kupeana sasa huku. Imetoa msaada ya chakula ambayo pia niko naye naipeleka. Imetoa msaada ya mablanketi na msaada ya items ya jikoni mbalimbali ambayo naenda kukabidhi hawa watu kwa niaba ya serikali ya Kenya so that tuweze Kusaidia hawa wasipate shida kubwa baada ya hiyo disaster. Tuko hapa sababu ya hiyo maneno, na pia nimezunguka sehemu mbalimbali ya hii sub county, nimeenda Uran, nimeenda Golole, nimeenda Anona, sasa niko hapa, baadaye nitaenda huko Dambala Fachana kuangalia ni maendeleo aina gani serikali yetu inaweza fanya.
Katibu Kello ametaja kwamba serikali ina mpango wa kuwateka maji yanayotoka katika taifa jirani la Ethiopia kwa kutumia bwawa kubwa litakalojengwa katika eneo hilo.
Pia tutachimba kitu inaitwa social dams katika sehemu hizi zote za Moyale, Marsabit na Sololo. Katika sub county ya Sololo tutachimba dam inaitwa Haro Borunura. Katika Golole, hata nimetoka hapo saa hizi, kwa hiyo dam tutachimba dam inaitwa Arogoni kwa kiasi ya 50 million Kenya shillings. Pia tutachimba dam Anona mahali inaitwa Arotaliana 50 million shillings, na pia Bori tutachimba dam mbili kupitia kwa shirika ya United Nations FAO na shirika la Ewaso Nyiro North Authority. Pia tutachimba damu mahali inaitwa Somare, damu kubwa sana. Pia sehemu ya Gare iko mahali inaitwa Konkom, tunachimba damu ya 50 million. Sasa hiyo ni maendeleo ama si maendeleo?
Nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.